Nataka nikuulize, je, umelala naye mapema? Kuna madhara makubwa sana ya kulala na mchumba mapema kabisa. Watu wengi hawajui siri hii, lakini siri hii ndo namba moja inayovunja uchumba. Unapokuwa umelala na mchumba, uwe ni mwanaume au mwanamke, una possibility kubwa ya kusomwa vizuri, kueleweka vizuri na kugundulika udhaifu wako. Ni mwanaume umelala na mwanamke, lakini wewe hauko vizuri kwenye show. Ni mwanamke umelala na mwanaume, kumbe una udhaifu, kuna vitu haviko sawa, labda ni harufu, labda ni nini. Kwa hiyo mtu anaweza kukimbie, si kwa sababu wewe unajiona oh, ulimpenda sijui nini, lakini kuna vitu amegundua mapema ambavyo labda ingekuwa kwenye ndoa angevivumilia. Mfano, wewe ni mwanaume haujui kabisa tendo, yani uko wiki hauwezi ukaridhisha, alafu umetembea na mwanamke, sasa unategemea yule ataweza kuolewa kwako? Sasa najua anaenda kuteseka, hawezi. Lakini pia ni mwanamke, umekubali kushiriki na mwanaume mapema kabisa. Mfano, maeneo yako hayako vizuri, yanatoa harufu, au mambo mengine hayako sawa, au kuna vitu fulani fulani haviko sawa, ameshagundua. Ameshagundua mapema kabisa udhaifu wako. Sasa unategemea aanze kujikomba eti atakuoa? Lazima kuna vitu kwenye maisha urahisi, nimekataliwa au nimetendewa unyama, lakini kumbe umeonesha udhaifu wako mapema. Lakini ule udhaifu ungeweza kuuficha ukawa kwenye ndoa. Ndoa huwa kuna uvumilivu wa aina yake, kwamba kwa sababu mmeshaweka mikataba, lakini kwenye uchumba hakuna mkataba wowote, na kuna mtu atakubali abebe kitu kibovu kisichoeleweka. Leo lazima uchunguze kwa nini ulikataliwa. Mimi sisemi hivyo kwamba wewe ulikuwa mbovu amekukataa, hapana, ila jichunguze usije ukarudia hilo tatizo hata siku moja, kama unataka uwe bora na wa thamani sana hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.